Mr. and Mrs. Kigoye sehemu ya 9. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Mrs. Kigoye amechukua kifaa cha kunasia sauti cha mumewe na kukiweka kwenye simu yake. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 9. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri Mr. and Mrs. Kigoye. Hello. Yes mkuu, Farida alijibu kwenye simu. Una dakika 5 za kufika mahali nilipo. Inspector Kigoye alizungumza akiwa amekaa ndani ya gari yake. Sawa mkuu. Mchukue na Afande Ibrahim. Haina shida mkuu. Akakata simu kisha akaiweka kwenye dashboard ya gari yake. Aligeuka nyuma mahali alipokuwa amekaa Shakiru ambaye muda wote alikuwa yuko busy akicheza na laptop ya Inspector Kigoye. Kila kitu kinaenda sawa? Ndio mkuu. Tunasubiri kina Farida ili tukawachezeshea wa mbwa. Haina shida. Upande wa IGP mstaafu. IGP alikuwa amekaa sebuleni ndani ya jumba lake kubwa la kifahari. Kwa hiyo mmemkosa. Ah, jamaa anatumia akili sana yule. Halafu nyinyi mnatumia nini? Swali la IGP mstaafu liliwafanya Fadhili na Inspector James watazamane bila kujibu chochote. Sawa, halina shida hilo. Yes, anajifanya mjanja. Sitacheza na mkewe. Dawa yake ni kwenda tu kumteka mkewe. IGP alipozungumza hiyo habari, Inspector James alitaka kuzungumza neno kama kupinga hilo swala. Kwa hilo mimi binafsi shauri lifanyike. Unataka kusema unamhofia Inspector Kigoye? IGP aliuliza. Sio kwamba namhofia, ila pale mnapotaka kwenda sipo kabisa yani. Inspector James kama alitaka kuongea kitu alichokijua lakini akasita na kubaki akitazamana na IGP mstaafu. Kama hutaki tufanye hivyo, sasa ile begi tutalipataje? Huoni kama siri yetu itakuwa hadharani? Siri tuliyoilinda kwa miaka mingi na imechukua uhai wa watu wengi, alafu leo ije kutoka siri kirahisi rahisi kama hivi? Lakini kwa jinsi ile flash nilivyoweka ndani ya ile begi hawezi kujua. Labda kama alikuwa na taarifa ya kuamua kwa kitu kama kile ndani yake. Fadhili aliwatoa hofu wenzake. Hivi unamjua Kigoye wewe au unamsikia? Yule ana pua ya mbwa, usiombe yani. IGP aliongezea. Na uhakika hawezi kugundua chochote. Labda lile begi angelibeba yule mwanamama wa Black Tiger. Fadhili aliendelea kuwatia moyo wenzake bila kujua tayari Inspector Kigoye alishajua ukweli wote ulioko ndani ya lile begi. Black Tiger? Inspector James alijisemea akiwa ananyanyuka mahali alipokuwa amekaa na kutabasamu kana kwamba kuna siri ameshaijua juu ya yule mwanamama. Upande wa Inspector Kigoye. Honey, leo naweza kuchelewa kurudi. Kuna kazi naenda kuifanya usiku huu. Alisikika Inspector Kigoye akimtaarifu mkewe. Lakini mbona unapenda sana kunipa taarifa baada ya kufanya maamuzi? Ni ghafla tu mke wangu. No, usiwe hivyo baby. Huna imani na mimi? Hapana, sio kwamba sina imani. Ila okay, tuachane na hayo. Utarudi saa ngapi? Nadhani nitarejea hata alfajiri au kesho kabisa, itategemea na kazi yenyewe. Sawa, usijali mke wangu mzuri mzuri. Okay, bye honey. Simu ilikatwa na Inspector Kigoye aliiweka pembeni kisha akawasha gari yake. Wote tumo ndani ya gari? Aliuliza. Yes boss. Waliitikia wote. Gari ilianza kuondoka maeneo ilipoegeshwa. Ilikuwa ishatimu saa 1:30 usiku na giza tayari lishatanda angani. Mzee wa kompyuta, Farida alianza kumchombeza Shakiru. Hivi ulikula leo? Ya, Shakiru alijibu kwa macho akiwa kwenye laptop. Vizuri kama ulikula. Ila napenda sana kazi yako kijana. Asante. Sasa hapo unafanya kitu gani? Shakiru hakujibu zaidi ya kunyanyua uso wake na kumtazama Afande Farida usoni. Lile jicho la Shakiru lilitosha kumweleza Farida ya kwamba hataki usumbufu. Baada ya kuona vile, Farida aliamua kutulia na kuchukua simu yake. Gari ilizidi kukata mitaa kwa usiku ule huku kila mmoja akiwa kimya ndani yake. Shakiru alizidi kucheza na mitambo huku akifuata ile signal iliyokuwa ikionekana kwenye laptop ambayo ndo simu iliyokuwa imetegeshwa na Inspector Kigoye pale gesti na wakaibeba wakina Fadhili bila kujua ya kwamba ilitegeshwa kifaa maalum. Upande wa Black Tigers.
Katika gari moja ya kifahari nyeusi alionekana mwanamama Black Tigers akiwa na mabinti zake watatu, Sara, Vicky na Jamila. Walikuwa wana mahali wanaelekea, na ukiwaona hawa watu wako ndani ya mavazi yao meusi na vinyago vyao usoni, ujue fika kuna damu inaenda kumwagika. Sitaki mfanye makosa kama mliofanya Zanzibar. Sawa mama. Huku kila mmoja akikagua silaha yake. Jamila, yes mama. Najua bado una huzuni juu ya wadogo zako, lakini tulikuwa hatuna budi kufanya vile kwa sababu kulinda kundi letu. Pia kuja kupata ukweli juu ya watu waliofichwa kwa miaka mingi. Mama alianza kumpoza mwanae. Jamila hakujibu chochote zaidi, alikamata visu vyake kwa hasira kwenye makari mpaka damu zikaanza kumtiririka. Jamila, Sara alimuita mwenzake akiwa anamtoa mikono kwenye visu. Wakabaki wakitazamana wote watatu, yani Sara, Vicky na mama yao usoni, huku Jamila mwenyewe akiwa anatazama nje ya gari. Mama, angalia mbele, tuko barabarani. Vicky ilimbidi amkumbushe mama yake. Mwanamama ilibidi aangalie mbele huku akicheza na usukani wa gari, lakini moyoni alijikuta akiumia sana na kumuonea huruma binti yake hadi machozi yakaanza kumdondoka. Nyie washenzi, leo mtalipa, alijisemea kimoyomoyo na kuongeza kasi ya gari yao. Upande wa Inspector Kigoye, gari ya kina Inspector Kigoye iliegeshwa kwenye kichaka kimoja kisha wakashuka. Kila mmoja nadhani yuko tayari. Inspector Kigoye aliwauliza wenzake. Ndio mkuu. Farida na Ibrahimu waliitikia huku akiwa amemwacha Shakiru ndani ya gari akicheza na kompyuta mpakato. Kazi ianze. Wakiwa wanapiga hatua kuelekea kwenye ukuta wa jumba lile ambayo kile kifaa kilionyesha kwamba ipo ndani. Wakafanikiwa kufikia ukuta kisha wakafanya maarifa ya kutaka kuanza kuingia ndani, lakini wakajikuta wakipigwa na butwaa baada ya kuona upande wa pili kuna watu pia wananyatia ukuta. Wale wakina nani wale? Farida aliuliza. Tulieni kwanza, tunaona wanataka kufanya nini? Inspector Kigoye aliwatuliza wenzake. Baada ya kuangalia kwa muda, walikuja kugundua ya kwamba wale jamaa walikuwa ni walinzi wa ile nyumba, ila kuna biashara zao za magendo walizifanya na baadhi ya watu. Walikuwa wakiuza baadhi ya vifaa vya magari kwa watu ambao walionekana kama ni mafundi, na walikuwa wanapitisha mlango wa nyuma ili kusudi wasijulikane. Jamani, njia rahisi ya kuingilia ndani ishapatikana, Ibrahim aliwataarifu wenzake baada ya kugundua ule mchezo. Inabidi tuwafuate wale mbwa wanaofanya ile biashara. Iliwabidi watulie kwanza mpaka wale walinzi na wale mafundi walipomaliza kufanya biashara zao. Mafundi wakabeba vifaa vyao kisha wakaagana nao. Ile mafundi wanarudi ndani ya magari yao walioyaficha mafichoni, ndipo haraka haraka Inspector Kigoye na wenzake wakaanza kuwawahi wale walinzi. Tulieni, wakiwa wamewakaba kwa nyuma. Utulivu wenu utakaowaponya. Inspector Kigoye alizungumza akiwa amemkamata mlinzi mmoja na wengine wawili wakiwa wamekamatwa na akina Farida. Tunataka mtusaidie kuingia ndani na tunaomba mtulie na muongoze njia kwenda ndani, huku wakiwasukuma wapate kuongoza njia. Watu walifanikiwa kweli kuingia ndani kwa kutumia ule mlango wa nyuma. Walinzi wale hawakuwa na bahati kwa siku ile, na njia zao ndizo zilizowaponza mpaka wakafanya wakina Inspector Kigoye wapate kuingia ndani kiurahisi mno. Walipofanikiwa kuingia ndani, wakawafunga kamba wale walinzi wote watatu, kisha wakatafuta kiuchochoro kimoja na kuwaficha. Tunaingia ndani kwa tahadhari kubwa, Inspector Kigoye aliwatahadharisha wenzake huku akiusogelea mlango mmoja wa kuingilia ndani. Kuna watu wawili wako ndani nyuma ya huu mlango, Ibrahim alizungumza kwa sauti ya chini baada ya kuchungulia dirishani. Inspector Kigoye alimuonesha ishara ya kidole gumba kuashiria kazi nzuri. Baada ya kutafakari kwa kina, Inspector Kigoye alimtazama Farida usoni kisha akampa ishara ya kwamba wanaingia ndani. Afande Farida aliitikia kwa kichwa akimaanisha yuko tayari. Kabla Inspector Kigoye hajashika kitasa, mara akashikwa mkono na Farida. Ngoja kwanza, kwa sauti ya chini iliyomfanya Inspector Kigoye amshangae usoni. Subirieni kwanza, kuna watu wanakuja kwa upande wa pili, Ibrahim alitoa taarifa akiwa anachungulia upande wa pili. Iliwabidi Inspector Kigoye na Afande Farida watafute sehemu ya kujificha huku wakimwacha Afande Ibrahim acheze nao wanaokuja. Yaani ilikuwa kama mkunaji limempata pele. Ibrahim akachomoa kisu chake cha kazi na kuziweka bastora kibindoni. Ile wanamfikia tu hata kutaka kusalimiana nao. Mmoja alikula teke na wa pili akachomekwa kisu cha koromeo. Akakichomoa kile kisu toka shingoni mwa yule jamaa kisha akakikita tumboni mwa yule jamaa mwingine. Baada ya hiyo ekaeka pakawa shwari. Wakaanza kuzivuta zile maiti na kwenda kuzificha walipowaficha wale walinzi wa roho wa pesa. Funguo za ule mlango ziko wapi?
Inspekta Kigoye alimuuliza mlinzi mmoja kati ya wale waliowafunga kamba na kumbandua kitambaa alichokuwa amekiziba mdomoni mwao. Mlango uko wazi, yule mlinzi alijibu kwa uoga. Fungueni kamba huyo mmoja. Ibrahim aliwaamuru wenzake akiwa anataka kucheza mchezo aliojua yeye. Halafu Farida ilibidi amuulize, nyie mfungueni. Tunakufungulia, lakini hutakiwi kufanya kinyume na nitakachokuagiza. Inspekta Kigoye alitoa onyo na jamaa alishakubali kwa kichwa. Walipomfungua walimwamuru afungue mlango na wao wakiwa wamejibanza kwa pembeni. Jamaa alipofungua mlango akakutana na wenzake wawili wakiwa wanawasubiria wao kurudi. Kumbe walikuwa ni wengi katika ile dili ya kuuza vifaa vya magari. Mbona mmechelewa? Mwenzake mmoja alimuuliza huku akiwa anarudisha mlango. Mara wakaona wanavamiwa na kuanza kuchezea visu vya shingo. Umeona nilichowafanya wenzako? Ibrahim alimuuliza yule mlinzi aliyekuwa ametumbua macho yake. Naomba utuongoze njia mpaka walipo mabosi zako. Sawa, aliitikia kwa uoga. Wakaanza kutembea naye kuelekea ndani, lakini taratibu na kwa umakini mkubwa ili asije kuwauza kwa wenzake. Taratibu walijikuta wakitokea ndani ya sebule moja pana iliyokuwa hakuna mtu yoyote. Ile wanajiuliza kwa nini wako pale. Wakaanza kuona baadhi ya walinzi wakicharangwa visu upande wa pili na kuangukia kwenye ule ukumbi. Kuna watu wengine wamevamia hii nyumba, Ibrahim aliongea akiwa anashangaa. Wewe, bosi zako wako wapi? Inspekta Kigoye alimuuliza yule mlinzi. Walikuwa hapa muda si mrefu. Sasa sijui wameenda wapi. Achana naye huyo mpuuzi. Inspekta Kigoye aliwaamuru wamwachie yule mlinzi. Tunakuachia hapa ili ukafungue wenzako na muondoke hapa haraka iwezekanavyo. Ibrahim alimtahadharisha yule mlinzi. Wakiwa wanaachana na yule mlinzi, mara zikawakosa kosa risasi. Kumekucha. Farida alizungumza akiwa hewani na kuzifyatua risasi zilizoenda kuangusha maadui zake wawili. Vita ikaanza ndani ya ile jumba la IGP mstaafu, kwa maana huku risasi na upande wa pili walionekana Black Tigers walishaingia mapema tu. Wapi pa kukimbilia? Ndio swali lililokuwa likiulizwa na wale walinzi wa lile jumba la IGP mstaafu, huku Black Tigers visu mkononi, huku wakina Inspector Kigoye risasi hewani. Kote kote ni moto uliwashwa balaa kweli kweli. Ilikuwa ni kizaazaa ndani ya ile nyumba, kwa maana hakuna hata mmoja aliyetamani kubaki ndani ya ile nyumba kwa ule moto uliokuwa ukiwashwa na Black Tigers na wakina Inspector Kigoye. Risasi zilisikika na visu pia viliendelea kuwafunza watu nidhamu. Hakikisha hakuna mtu wa kutoka humo, Inspector Kigoye alisikika akiwaamuru wenzie. Sawa mkuu, alisikika Afande Farida huku akitembeza moto wa risasi. Kitimtimu kilikuwa si cha kitoto kwa lile varangati lilokuwa likiwaka pale ndani. Mwanamama wa Black Tiger alikuwa yuko kasi usiambiwe kwa jinsi alivyokuwa akicheza na vile visu vyake. Kila aliyetaka kumsogelea alikuwa akiambulia kuchanwa chanwa vibaya mwili wake. Cha ajabu kilichokuwa kikiwashangaza hata askari polisi ni ile hali ya wao kutumia visu na wenzao kutumia bastora, lakini walikuwa hawafui dafu mbele yao. Walikuwa kama popo ama nyani kwa jinsi walivyokuwa hawatulii chini wale wanawake. Mara kadanda hapa, mara kadanda kule, ili mradi tu wawasumbue wale walinzi wa nyumba ya IGP mstaafu. Nyumba ilikuwa kubwa sana na walinzi walikuwa ni wengi sana, na tangu vurumai ilianze hawakuwafikia wakina Fadhili, japo walikuwa wapo ndani mule mule. Ilisikika Afande Ibrahim akimuuliza Kigoye aliyekuwa amejificha nyuma ya mlango. Ya, bali tuwe makini sana. Hakuna taarifa yoyote kutoka kwa Shakiru? Farida aliuliza. Hakuna, anasema hakuna yoyote aliyetoka nje. Okay, inatubidi tuingie ndani upande wa pili, lakini shida ni hao Black Tigers na hao wamo humu. Usijali, wote ni ndani. Kitaenda kujulikana huko huko. Inspekta Kigoye alizungumza akiwa anajiandaa kuupiga mlango teke. Na kweli mlango ulipigwa kikumbo na moja kwa moja wakawa kisha Na kweli mlango ulipigwa kikumbo na moja kwa moja wakawa wameshaingia upande wa pili. Hawakutaka kumuuliza mtu zaidi ya kumwaga risasi kama vile wanatupa santakarawe kwa yeyote atakayepata basi na apate. Black Tigers walipoona vile iliwabidi watulie mahali wakisikilizia mchezo ulivyokuwa unaenda. Sara, alisikia yule mwanamama akimuita mwanae mmoja. Yes mama. Baada ya Sara kuitikia alimwangalia mama yake bila kusemezana chochote, lakini mama yake alimuonesha ishara fulani hivi binti yake kama akitikisa kichwa kuashiria kama kukataa. Bila kuchelewa wala kuacha hata sekunde ipite, Sara na yeye akafanya vile vile kama alivyofanywa na mama yake kwa wale wenzake wengine.
Na wao walipopewa ile ishara ikawabidi waangaliane, kisha wakachomoka kama mshale na kuanza kazi yao ya kuwachinja wale walinzi wa IGP mstaafu. Kile kitendo kilimshangaza sana Inspector Kigoye, kwa maana angetarajia kuwaona wale watu wakikimbia baada ya kuwaona wao, lakini ndio kwanza waliendelea kufanya mauaji mbele yao. Sasa hizi ni dharau. Inspector Kigoye alifoka kwa hasira na kuanza kuwashambulia kwa risasi wale wakina dada. Kile kitendo kilimkera sana mama yao, ikambidi ajitokeze na kwenda kupiga teke ile bastola ya Inspector Kigoye, kisha akamtandika mateke ya shingo yaliyompeleka sakafuni. Lakini cha ajabu hakutaka kufanya chochote zaidi ya kumwangalia na kuruka hewani akaendelea kuwashambulia wale walinzi. Inspector Kigoye alijizoazoa hadi ilipokuwa hasira yake, huku akishangaa na kumshukuru Mungu kwa maana ilikuwa ndo siku yake ya kufa, ila aliamua kumlinda. Hatimaye walifanikiwa kuwamaliza wale walinzi wa IGP mstaafu na ukumbi mzima ukabaki mweupe. Mkuu, hapa kazi imeisha. Bado haijaisha. Shakiru anasema chini yetu ndipo alipo. Inspector Kigoye alijibu kwa akiwaangalia Black Tigers waliokuwa wamesimama mbele yao. Unataka kusema kuna ndaki chini ya hii nyumba? Farida aliuliza. Ndivyo inavyoonekana. Naomba mtangulie kwenda chini. Ngoja mnicheze na hawa mbwa wanaojiita Black Tiger. Inspector Kigoye alizungumza akiwa anawaangalia kwa hasira. Mkuu, achana nao wao. Tufanye kilichotuleta hapa. Farida alimsihi mkuu wake. Hapana. Watazidi kuletea mazoea na jeshi la polisi hawa. Inspector Kigoye alikataa kata kata. Iliwabidi Afande Ibrahim na Afande Farida waende kuwafata wengine, huku wakimwacha mkuu wao akitaka kupambana na wale Black Tiger. Lakini cha ajabu na wao wakaondoka wale wasichana watatu na kumwacha mama yao akibaki kutaka kupambana na Inspector Kigoye. Leo nadhani ndio utakuwa mwisho wako, Inspector Kigoye alizungumza akiwa anajiandaa vizuri tayari kwa mtanange. Yule mwanamama alipoona Inspector Kigoye kaweka bastola yake chini, ndipo na yeye alipoachia visu vyake viende chini na kukunja ngumi akijiamini mara mbili zaidi alivyokuwa anajiamini Inspector Kigoye. Walisogeleana huko kila mmoja akimtazama usoni mwenzake, lakini kwa upande wa mwanamama yeye alikuwa hataki kukutanisha macho yake na Inspector Kigoye. Bwana we, mkono ulianza kutembea mara pale, huko upande wa pili Farida akiwa na Ibrahim sambamba na wale wasichana watatu wa Black Tigers waliuwasha moto kila mmoja kwa wakati wake, na kizuri kilikuwa wote walikuwa wakishambulia wale walinzi wa IGP mstaafu. Huku ekaeka liliendelea na mapigano ya ajabu ajabu yalitawala kwa upande wa Inspector Kigoye. Yeye alikuwa anataka kumvua kile kifaa cha usoni ili apate kumtambua yule mwanamke ni nani, na yule mwanamama alikuwa akijilinda asije kuvuliwa kile kinyako chake na kuonekana sura yake na Inspector Kigoye. Basi utamu ulikuwa hapo na ilionekana dhahiri Inspector Kigoye alikuwa amezidiwa mapigo. Sema alikuwa anatumia ubavu wa kuwa mwanaume na kuanza kumkamata na kumrusharusha huku na huko yule mwanamama. Zilitumwa ngumi za haraka haraka kama sita na yule mwanamama, lakini Inspector Kigoye alifanikiwa kuziona na alizikwepa, lakini moja ya mwisho ilimpata barabara jichoni na kumfanya atulie kidogo kusikilizia maumivu. Akaona hili sasa baraa, akaamua kujikaza na kukunja tena upya ili kusudi mtanange uendelee, maana itakuwa ni aibu kwa mtoto wa kiume kusalimu amri mbele ya mtoto wa kike. Alianza na yeye kutoa mapigo yake ya sandukuni huku akiwa anatumia nguvu nyingi ili kusudi itakapompata ngumi yule mwanamama basi imuingie kisawasawa. Zilitupwa ngumi sambamba na mateke, lakini wapi, aliambulia patupu. Mwanamama alikuwa yuko kasi zaidi ya kasi ya Inspector Kigoye, na baada ya muda kidogo Inspector Kigoye aliishia kuchoka kutokana na kutumia nguvu nyingi ya kumshambulia adui yake. Huna kitu kipya Inspector, yule mwanamama alizungumza kwa sauti ya kukoroma, kisha akamfumua teke la kifuani lililomrusha hadi ukutani. Kabla hajakaa sawa alijikuta akikamatwa na kukunjwa kifuani, kisha akapigwa vifuti vitatu vya haja na kumalizia na teke la hewani lilompata shingoni na kwenda chini kama mlevi aliyeanguka kwenye utelezi. Wewe bado mweupe tu, huna uwezo wa kugombana na mimi. Rudi tena depo, mwanamke aliongea kwa dharau na kumnyanyua tena. Huwezi amini kama kweli aliyekuwa geuzogeuzo kama chapati kikangoni alikuwa ni Inspector Kigoye kweli au ni mdoli wake. Kwa maana alifanya chochote alichokuwa anataka kukifanya yule mwanamama na hakuna pingamizi lolote lilikuwa likitoka kwake kwa jinsi alivyofuliwa na kuchafuliwa kwa kipigo.
Mara wakaanza kusikia purukushani za risasi zikija upande wao walipo. Yule mwanamama alianza kuruka sarakasi haraka haraka hadi alipokuwepo visu vyake na kuvitoa. Alisimama akimwangalia Inspekta Kigoye aliyekuwa bado ametulia pale chini akivuta pumzi huku akiwa anavujwa na damu usoni kwa yale mateke aliyotembezewa. Mwanamama alijikuta akiingiwa na huruma kisha akaipiga teke ile bastola ya Inspekta Kigoye na ikaenda hadi alipokuwa amekaa. Take your gun, now it's show time. Mwanamama alizungumza akimwambia chukua silaha yako, sasa ni wakati wa maonyesho, na kwenda kujibana nyuma ya mlango. Kigoye alibaki akimwangalia mwanamama huku akichukua silaha yake na kichwani alijiuliza amtwange risasi ama amwache. Lakini akiwa bado anajiuliza, risasi zilikuja upande wake na kutua begani mwake. Kile kitendo kilimkera sana yule mwanamama wa Black Tigers kwa maana yeye mwenyewe hakutaka kumuua. Sasa inakuwaje watu wengine hawataki kumuua yule inspekta? Aliruka hewani huku akicheza visu vyake na kupangua risasi zilizokuwa zinaenda kumpiga Inspekta Kigoye. Kitu kilichokuwa kiwastaajabisha sana wale watu ni juu ya kasi aliyokuwa nayo yule mwanamke katika kukwepa risasi. Alitua mbele yake kwa akimpatia mkono kwa nia ya kutoa msaada. Inspekta Kigoye akaona heri ya kubali kwa maana tayari alikuwa ameshajeruhiwa kwa risasi. Wakasimama, lakini huko nako upande wa pili alionekana Fadhili akiongozana na walinzi wake wawili na akiwa na jamaa mmoja aliyevaa suti kama ile ya yule jamaa aliyemkamataga Shakiru na kumkabidhi kwa Inspekta Kigoye. Naona leo mmeamua kujileta wenyewe machinjioni, Fadhili aliuliza akimrushia Inspekta Kigoye ile simu yake aliyoitegea kifaa cha kuifuata. Najua hamtatoka salama eneo hili, na hivyo cha msingi ninachokitaka hapa ni lile begi tu, Fadhili alizungumza kwa kujiamini. Hebu ashughulikieni mpaka walete begi, Fadhili alitoa amri. Wale walinzi wakaamua kuingia katikati ya uwanja, na mbaya zaidi mpaka yule jamaa aliyevalia suti alianza kupambana na kina Inspekta Kigoye. Kigoye alikuwa akisaidiwa na yule mwanamama wa Black Tiger. Inspekta Kigoye alishindwa kupambana kutokana na lile jeraha lake la risasi, lakini hakuna kilichoharibika kwa maana mwanamama alikuwa yuko vizuri na aliweza kuamudu wote. Kipigo kilitambaa kweli kweli, lakini mwisho wake yule mwanamama alizidiwa na kupokonywa vile visu vyake. Jamaa aliyevaa suti alimsogelea na kumvua kile kinyago chake usoni. Yule jamaa alibaki akishangana baada ya kuona sura ya yule mwanamke. Lakini kabla hajamgeuzia kwa Inspekta Kigoye, mara akashangaa akichoma kisu cha mbavuni, ile anataka kugeuka akapokea teke la kifuani, kisha yule mwanamama akajirusha kupitia dirishani na kuondoka zake. Kile kisu alichochomwa nacho yule jamaa kilikuwa kimetoka mikononi mwa Sara aliyerudi kumwokoa mama yake, lakini alikuwa ameshawachinja walinzi wote wa Fadhili na kumwacha Fadhili na yule jamaa aliyevalia suti. Jamaa alipoona watu wote wamekimbia, ikabidi achome bastola yake ili ammalize Inspekta Kigoye, lakini akajikuta akitandikwa mateke ya kifua na mtu asiyemtarajia. Yule mtu alitua mbele yao akiwa amelishika lile begi lao alilokuwa akilihitaji Fadhili. Ilikuwa si mwingine bali ni Shakiru, na alipoona jamaa anataka kunyanyua tena mkono wake wa silaha akaruka hewani tena na kupiga teke ile silaha ikaenda hewani, na kabla hata haijatua chini aliidaka na kumweka chini ya ulinzi. Begi lenu mlikuwa mnalitaka hili hapa, alimrushia Fadhili begi lake. Fadhili alipoona amepata begi lake akaamua kukimbia na kumwacha mwenzake akiwa ameshikiliwa. Mara Afande Farida akiwa na Ibrahimu akaingia huku akiwa na hema baraa. Huyu mshenzi ametusumbua baraa, alisikika Farida akiwa anamsogelea yule jamaa. Farida hakutaka kuleta mambo mengi. Alimvua kwanza ile kofia ya juu aliyokuwa amevaa na kinyago alichokuwa amekivaa, na hawakuamini macho yao baada ya kukutana na sura ya Inspector James. What? Kila mtu aliuliza kwa mshangao. Inspector Kigoye ilimbidi asimame kwa mshangao na kuanza kumsogelea mwenzake. Gari ya Inspector Kigoye ilifunga breki kwa fujo nje ya kituo. Shusheni huyo mpumbavu, Inspector Kigoye alizungumza akiwa anafungua mlango wa gari yake kwa hasira. Kila mtu alishuka akiwa na hasira dhidi ya Inspector James. Kila mtu alikuwa akitamani kumfanya vibaya kwa sababu aliwasumbua sana. Inspector James alishushwa ndani ya gari akiwa amefungwa pingu mkononi, huku akiwa anasukumwa sukumwa kwenda ndani ya kituo. Nini kinaendelea tena? Afande Ngoo aliuliza akiwa anashangaa jinsi Inspector James alivyoingizwa ndani kwa fujo. Hakuna hata mmoja aliyemjibu kwa sababu ya kuwa na hasira ya juu sana na askari mwenzao. Mkuu, unahitajika kufanyiwa matibabu, Farida alimueleza mkuu wake. Ngoja kwanza tumalizane na huyu mbwa. Huku akiingia chumba maalum cha mahojiano. Askari kama wanne waliingia ndani ya kile chumba huku wakimweka Inspector Kigoye mbele yao kwenye kiti kilichokuwa mbele ya meza waliokuwa wamesimama wenzake. Inspector Kigoye alivuta kiti na kukaa mbele ya meza iliyokuwa mbele ya Inspector James huku wenzake wakiwa wamesimama nyuma ya Inspector Kigoye. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Inspector Kigoye alizungumza akiwa anakaa kuugulia maumivu ya ile risasi aliyopigwa begani. Aibu gani sana unataka kuikabili? Unapanga kutueleza nini katika hili swala? Inspector Kigoye aliendelea kuyamwaga maneno huku Inspector James akiwa ameinamisha kichwa chake chini akilia. Mara ngapi nilikuwa nikikueleza kwa kukupa mifano lakini hukutaka kunielewa? Afande, huyu kwa sana cha kutujibu. Swala lishafika kwa RPC, kwa hiyo tusubirie aje afanye mahojiano naye. Farida alizungumza akiwa anaweka baadhi ya peni na makaratasi mezani. Hana cha kuongea huyo mtu. Unadhani atatueleza nini? Na si jamaa wale wanakulipa kiasi gani ase mpaka unaamua kuwatumikia? Inspector Kigoye alionekana akizungumza kwa jazba sana kwa kile kitendo cha kusalitiwa na wenzao. Ndio maana nikasema atakuja kuzungumza na wakuu kama hawezi kuzungumza na sisi. Farida akagongelea msumari tena. Askari wote wakaanza kufanya utaratibu wa kutaka kutoka nje ya kile chumba. Inspector James alinyanyua uso wake uliokuwa umeroana kwa machozi huku akionekana kujuta kwa kile alichokifanya. Nadhani unajua nini kitachofuata baada ya hii kesi kujulikana. Adhabu yake unajua ni ipi? Na nadhani unalifahamu hilo. Inspector Kigoye alizungumza akiwa ameinama kwenye meza. Sikufanya kwa maamuzi yangu. Inspector James alizungumza kwa sauti ya unyonge huku akiwatazama wenzake. Wenzake wote wakasimama wakimgeukia mwenzao aliyekuwa amejikunyata kiasi kwamba akitia huruma. Usitaki kujitetea mbele yetu. Wakati ulikataa kuongea, unataka kutuhamisha uongo wako uliotunga mara hii tu, si ndio? Sio uongo unaotaka kuwaeleza. Ila unataka kutueleza uvumi ama udaku? Inspector Kigoye aliuliza na kurudi kukaa kwenye kiti na wenzake nao walirudisha mlango na kuja kusimama alipokuwa amesimama mwanzo. Hivi nani hapa asiyejua uchungu wa familia? Inspector James aliwauliza wenzake. Wote ndani ya kile chumba walibaki wakitazamana na kutojibu chochote. Hakuna hata mmoja asiyejua uchungu wa familia, mke, mtoto ama mzazi. Alitulia kidogo kisha akawafanya wote watege sikio kumsikiliza anachotaka kuongea. Sikufanya kwa mapenzi yangu na nilishindwa kufanya maamuzi juu ya hili swala linalotokea. Unataka kutuambia walikulazimisha? Afande Farida aliuliza kwa umakini akiegemea meza. Nadhani naweza nikasema hivyo, lakini bado pia nahisi nina makosa juu ya hili. Na sio unahisi, huo ndio ukweli uliopo. Hili swala lote wewe ndio umehusika na huna pa kukwepea. Inspector Kigoye alizungumza kwa jazba. Familia yangu ndio kikwazo na sijui mpaka sasa uko iliko ina hali gani. Huku akifuta machozi kama mtoto mdogo. Waliishia kuguna wote ndani ya kile chumba. Wameshikilia familia yangu na lazimisha nifanye kazi, na kazi yao kubwa leo inanilazimisha ni kufanya mauaji ya kuwaua watu wote watakaotaka kuonekana kutaka kuitoa siri ya utengenezaji wa silaha hatari inayotumia sumu. What? Inspector Kigoye aliuliza kwa mshangao, kwa maana ile habari ya kutengeneza zile silaha zenye sumu alikuwa ameshaipata kutokana na flash aliyoikuta kwenye lile begi alilolichukua kutoka kwa Fadhili. Mke wangu, mtoto wangu na mama yangu wote wametekwa na hao watu, na ilikuwa imebaki ni kuue wewe tu ili kusudi nikomboe familia yangu, na mimi ndio niliokupiga risasi ile ya begani. Haya mapya sasa. Farida aliongea akionekana kuchoka kwa zile taarifa. Sasa tunafanyaje? Afande Ibrahim aliuliza akionekana kumwonea huruma Inspector James. Cha kufanya nishakijua. Afande Ngoo alidakia na kufanya kila mmoja amgeukie yeye. Tunafanyaje? Farida aliuliza. Sikupiga simu kwa RPC na hatakuja. Kwa hiyo kama tunahitaji kumsaidia mwenzetu, basi tumsaidie na tuifiche hii aibu, lakini kwa sharti moja tu. Afande Ngoo alitoa mawazo yake na kila mmoja alitulia kumwangalia. Anatakiwa kwanza James awe tayari kutoa ushirikiano na anatakiwa awe mkweli ili familia yake ikombolewe, la sivyo tutakuwa tumejiingiza wenyewe kwenye matatizo makubwa kama hii siri itakuja kugunduliwa na wakubwa wetu. Ngoo aliendelea kutoa mawazo yake. Ina maana wewe ndio uliyefanya mauaji pale Serena Hotel? Farida aliuliza. Ndiyo, lakini nilikuwa nalengwa na wadunguaji kwa kila hatua niliyokuwa naipiga. Na ndiye niliyehusika kwenye yale mauaji ya wale watu pale Tazara Station. Akiwa ametulia akiwaangalia wenzake. Kila mmoja alibaki ameduaa kwa yale waliokuwa akiyasikia kutoka kwa Inspector James. Inspector Kigoye alikuwa akivuta picha ya matukio yale aliyokuwa akiambiwa na Inspector James alihusika, na akajikuta akigundua kitu na kuamini ni kweli James alikuwa anahusika. Hatuna muda wa kupoteza hapa.
Kazi ianze mara moja. Ibrahim alizungumza akiwa anafungua mlango wa kile chumba akitaka kutoka nje. Tunaanzia wapi? Inspekta Kigoye aliuliza. Tunaanzia hospitali kwa ajili ya matibabu yako kwanza, Farida alimueleza mkuu wake. Asubuhi iliyofuata alionekana Inspekta Kigoye akiwasili ndani ya gari yake, lakini gari ikiwa inaendeshwa na Afande Farida. Nadhani hapa uko salama mkuu. Yeah, ila vipi kuhusu hili swala la Inspector James? Farida aliuliza. Da, ndio swala linaloniumiza kichwa mpaka sasa. Du. Walibaki wakinena kwa muda kisha wakaguna kuashiria mzigo uliokuwa mbele yao ulikuwa ni mkubwa mno. Lakini ngoja kwanza afya yako imarike. Zaidi ya hapa? Ndiyo, bado hujawa sawa. Okay sawa, haina shida. Nitafanya kama usemavyo. Lakini mnatakiwa muwe makini sana kipindi hiki nitakachokuwa nauguza jeraha langu. Haina shida kwa hilo. Inspekta Kigoye alishuka ndani ya gari na kuchukua funguo ya gari yake kutoka kwa Farida. Ngoja nikachukua bajaji hapo nje. Okay poa. Waliagana na kuachana huko Afande Farida akitoka nje ya geti. Aligusa kitasa lakini mlango ulikuwa mgumu. Ina maana hakuna mtu humu ndani? Alijiuliza bila kupata jibu. Ndipo alipoamua kujikagua mifukoni mwa nguo zake kisha akaipata funguo ya nyumba yake. Ina maana huyo mtu atakuwa bado amelala? Huku akifungua mlango. Alisukuma mlango ndani na kuingia huku akiwa anakagua kila kona ya ile nyumba. Hakutaka kuita akiamini ya kwamba mkewe atakuwa bado amelala. Alitembea hatua ndogo ndogo kuelekea chumbani kwake, lakini kama ilivyo kawaida yake alikuwa akivua nguo huku akizitupatupa ovyo. Aligusa mlango wa chumba chake na wenyewe ulikuwa umefungwa kwa ndani. Aliusukuma kama mara mbili lakini alishindwa. Ndipo akatoa tena funguo zake kisha akaanza kuhangaika na mlango. Ile anafungua tu mlango na kuingia ndani, alimkuta mkewe akiwa anaanguka chini sakafuni kutoka kitandani. Ilimbidi Inspekta Kigoye abaki na mshangao asijue nini kilikuwa kinaendelea chumbani. He, alibaki akimshangaa. Vipi na wewe? Mbona majeraha hivyo? Mrs. Kigoye aliuliza huku akiwa na hema na kuvujwa na jasho mwili mzima na akiwa na chupi tu mwilini. Mbona uko hivyo? Ina maana ulikuwa usikii mlango nilivyokuwa na usukuma? Ah, nilikuwa napiga mazoezi ya kukata tumbo. Sasa nikaona nikiacha na kuja kufungua mlango nitaharibu mahesabu yangu. Huku akimkumbatia mumewe na kumbusu. Mumewe akaachana na mkewe kisha akaenda mariwatoni kujisaidia haja ndogo. Huku nyuma mke wake alionekana akipanga nguo zake chafu na kuzifunika funika vizuri kwenye tenga maalum la nguo chafu lililokuwa chumbani. Mumewe alirejea chumbani huku akiwa kama ana mashaka usoni. Vipi? Mbona kama una mashaka mume wangu? Hakuna shida, niko sawa. Lakini unatakiwa uwe makini zaidi ya siku zote maishani mwako. Mbona kama unanitisha? Hapana, sikutishi, ila ni tahadhari tu kwa maana hali ishachafuka. Ilifika mchana mkewe akiwa anaandaa chakula cha mchana. Inspekta Kigoye alikuwa chumbani kwake akichukua kile kifaa chake cha kunasia sauti na kukiweka kwenye kompyuta yake ya mezani. Alianza kukagua sauti moja baada ya nyingine na kugundua sauti nyingi sana za IGP akiwa anazungumza na Inspector James. Lakini alipotaka kuangalia sauti iliyofuata hakukutana na faili lolote. Pale pale alihisi kuna mtu amekifanyia uchakachuzi kile kifaa. Je, nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya season 1 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Mimi ni Director ON, mtunzi ni Amani Kigoye na hapa ni Simulizi Mix.